Kilicho cha Bwana turejeshe kwa uaminifu, kwa kuwa tumeifanya kazi na Bwana kwa siku 6. Vyote hivi hutupatia amani moyoni, kwa kuwa tunamwamini na kumwabudu yeye atupaye amani itokayo juu.
Naitwa Kaya Seguran Kilamian na sali katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na walikeni nyinyi nyote twende Nyamongo.
Ni amani, ni amani itokayo juu.
Ni mkutano mkubwa umeandaliwa, mkutano wa Injili utakaorushwa dunia nzima kuanzia 18 Septemba.
Hope Channel Tanzania, Rock FM, ya Morning Star Radio, ni kutokea kanisa la Kiwanja Nyamongo, tunawakaribisha.
Ni amani, ni amani, itokayo juu.
Amani Oh, ni amani, ni amani
Amani, ni amani itokayo juu.
Kila mmoja amepewa uwezo na nguvu za kuifanya kazi, nasi kwa siku 6 tutende bila ulegevu, pasina kujali mazingira. Ibada ya siku ya Sabato tuhudhurie. Kilicho cha Bwana turejeshe kwa uaminifu, kwa kuwa tumeifanya kazi na Bwana kwa siku 6. Vyote hivi hutupatia amani moyoni, kwa kuwa tunamwamini na kumwabudu yeye atupaye amani itokayo juu.
Naitwa Kaya Seguran Kilamian na sali katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na walikeni nyinyi nyote twende Nyamongo.
Ni amani, ni amani itokayo juu.
Ni mkutano mkubwa umeandaliwa, mkutano wa Injili utakaorushwa dunia nzima kuanzia 18 Septemba.
Hope Channel Tanzania, Rock FM, ya Morning Star Radio, ni kutokea kanisa la Kiwanja Nyamongo, tunawakaribisha.
Ni amani, ni amani, itokayo juu.
Amani Oh, ni amani, ni amani
Amani, ni amani itokayo juu.
Kila mmoja.
Wewe hauishi hapa duniani, hapa Tanga, hauishi kwa sababu ili ule. Dunia ina midomo mingi, chakula ndio hakitoshi. Wako wengi wanahitaji kula, lakini chakula ndio hailingani na watu wenye shida ya kula. Kwa hivyo rafiki yangu, hauishi ili ule, unakula ili uishi, lakini hauishi ili ule. Hauishi ili usome, ingawa kusoma ni muhimu, maana wako waliosoma wamechanganyikiwa, lakini kusoma ni muhimu. Lakini kuna sababu kubwa kuliko kuishi ili usome. Hauishi ili uoe au uolewe, ingawa kuoa au kuolewa ni muhimu, maana wako ambao wameoa na kuolewa lakini ndoa zimevunjika. Kwa hivyo hiyo sio sababu kubwa kwa nini unaishi. Hauishi ili ujenge, ingawa nakutia moyo, jenga. Maana Mama White alisema pangeni kana kwamba Yesu atarudi miaka 100 ijayo, lakini maisha yenu ishini kana kwamba anarudi leo. Lakini hauishi ili ujenge. Kujenga ni matokeo tu. Maana wako waliojenga lakini wameondoka, wameacha majumba yao. Sababu ya pili kwa nini unaishi. Unaishi, narudia, kwa sababu kuna jambo fulani, ndio, kuna jambo fulani hujaliweka sawa katika maisha yako ya kiroho. Na ninamsikia Yesu akimwambia baba yake, Baba, usiukate, acha uendelee kidogo. Baba, niruhusu niendelee kupalilia, niwekee samadi, niwekee maji. Baba, usiukate, acha angalau mpaka makambi ya 2021.
Ili niwekee maji, ili apate mafundisho. Acha, usiukate, usiuondoe. Huenda baada ya mahubiri hayo atabadilika. Lakini asipobadilika, Baba, nitakuwa nimenawa mikono. Baba, nitasema ukate, maana nimeumwagilia, nimeuwekea samadi, hakuna ambacho sijamweleza, na Roho wako alimfanyia kazi, lakini alifanya moyo wake kuwa mgumu. Baba, ukate, maana hausikii. Na ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Wewe hauishi hapa duniani, hapa Tanga, hauishi kwa sababu ili ule. Dunia ina midomo mingi.
Kila mmoja amepewa uwezo na nguvu za kuifanya kazi, nasi kwa siku 6 tutende bila ulegevu, pasina kujali mazingira. Ibada ya siku ya Sabato tuhudhurie. Kilicho cha Bwana turejeshe kwa uaminifu, kwa kuwa tumeifanya kazi na Bwana kwa siku 6. Vyote hivi hutupatia amani moyoni, kwa kuwa tunamwamini na kumwabudu yeye atupaye amani itokayo juu.
Naitwa Kaya Seguran Kilamian, na sali katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na walikeni nyinyi nyote twende Nyamongo.
Ni amani, ni amani itokayo juu.
Ni mkutano mkubwa umeandaliwa, mkutano wa Injili utakaorushwa dunia nzima kuanzia 18 Septemba.
Hope Channel Tanzania, Rock FM, ya Morning Star Radio, ni kutokea kanisa la Kiwanja Nyamongo. Tunawakaribisha
Ni amani, ni amani, itokayo juu.
amani Oh, ni amani, ni amani
Amani, ni amani itokayo juu.
Haya maneno ambayo dunia hii inayasema, dunia inayasema, haya matendo ambayo dunia inayatenda, haya maumivu ambayo tunakutana nayo, haya jaribu ambayo tunapambana nayo, haya unaweza ukaendelea na orodha maneno tunayokutana nayo ya dunia hii, yale matendo ya dunia hii yanachotenda tukikutana nayo, haya majaribu tunayopambana nayo katika maisha yangu na maisha yako, kila aina ya mambo tunayokutana nayo katika dunia hii yanayo majibu kutoka katika neno la Mungu. Neno la Mungu lina majibu ya kila aina ya mapambano. Na katika kitabu cha Nabii Isaya sura hii ya 6 peke yake inajibu hoja ya kila aina ya mapambano tunayopitia, kila aina ya hofu inaonekana maishani mwetu. Tunaweza kuona hofu ya kwanza, hofu ya pili, na ya kwanza inaletwa na haya tunayopitia, inaamusha hofu ndani yetu, na hivyo wanadamu wanashusha kiwango. Kwa nini? Kwa sababu wameruhusu hofu ikafanya tatizo kuwa kubwa, ikalikuza sana, ikaiangusha ama kupindua akili ya mania, ikaruhusiwa ikashusha viwango vilivyowekwa vya maadili katika jamii, viwango vya kiroho katika Ukristo, viwango vya utakatifu. Lakini Mungu akijua hilo, katikati ya maisha haya Mungu akaonekana. Ndipo jana tukaona jambo kubwa sana. Mungu anapoonekana kuna hofu ya kweli Inapoibuka ndani ya moyo wa mwanadamu, hofu inayomtambua Mungu na kujua taswira ya Mungu ilivyo, ni takatifu, mwenye haki, anayeishi milele, inaishusha chini hofu ya mwanadamu. Taswira ya mwanadamu inashushwa chini, inakwenda kwenye majivu, inaenda kwenye mavumbi. Hicho ndicho ambacho anapoonekana Mungu anatengeneza ndani yako, anatengeneza ndani yangu. Kwa lugha nyingine, anaamsha kuitikia kwake. Ndiposa tukasoma ile Isaya 66 mstari wa 2, Mungu aliyeumba vyote hivyo, kuanzia mstari wa kwanza, anaketi pamoja na wao wenye roho iliyopondeka, roho iliyonyofu, watu ambao wanatetemeka wasikiao neno lake, wanaopata hofu wanaposikia neno lake. Isaya sura ya 6, tunalo somo jingine mchana wa leo. Baada ya kuona hofu inayoshusha imeji ya mwanadamu chini na Mungu yake inainuka juu, hebu tusogee kuongeza maarifa ya neno la Bwana katika kitabu cha nabii Isaya, ambapo leo somo la mchana huu lina kichwa sema kilio cha imani. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante mchana huu kutuleta tena kujifunza neno lako. Tunatamani uonekane tena leo. Sisi tulioko hapa karibu, walioko mbali, lakini katika eneo hili, na wanaotusikiliza na kutufuatilia kutokea mbali kwa sababu ya teknolojia, hebu onekana kwetu tena, jaliza maarifa ya neno lako, tusaidie kukuitikia, na yote utakayotutendea, heshima na utukufu vikurudie wewe. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Isaya sura ya 6. Ukiwa na Biblia yako takatifu, fungua katika Isaya sura ya 6. Somo hili nitaanza kusoma hapa, alafu baadaye mafungu mengine msomaji atasoma, lakini fungua pamoja nami kitabu cha nabii Isaya sura ya 6, Mwangwi katika utume, sura ya 6 ya nabii Isaya, nami nitasoma ule mstari wa 5 na mstari wa 6. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona nani? Macho yangu yamemwona nani? Mfalme, Bwana wa majeshi. Mstari wa 6, kisha mmoja wa serafi pale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Sasa neno la Mungu ni la pekee sana. Mafungu haya mawili yanatusaidia jambo la kwanza kabisa kuelewa aina ya kilio cha nabii Isaya. Ole wangu kwa kuwa mimi nina midomo michafu, ninaketi na watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme. Hiki kilio ni nini maana yake? Mstari wa 6 unasema maana yake ni hii, ili wewe na mimi ujue Isaya alichokuwa analia ni nini. Je, ni machozi ambao wewe na mimi tunaweza tukalia leo? Isaya, Biblia inasema hivi, alipolia akaonesha hali yake, ndiposa moja wa wale maserafi wale akachukua moto kutumia koleo, Akalichukua kutoka kwenye madhabahu ya kufukizia uvumba. Hii haikuandikwa hapa, lakini sikilize vizuri. Kwa nini ninaijua ni madhabahu ya kufukiza uvumba ambayo Biblia imeitaja sana kuanzia kitabu Kutoka sura ile ya 30 kwa mstari wa kwanza hadi wa 6, lakini na kazi zake katika Kutoka ile sura ya 25 na Kutoka sura ya 40 ambayo imeelezwa sana katika mambo ya Walawi, ikaelezewa kitabu cha Yeremia. Lakini ni madhabahu hiyo hiyo ambayo baba yake Yohana ambaye ni Zakaria alikuwa pale. Hii ni madhabahu iliyokuwa karibu na pazia. Ukivuka tu pazia unaingia chumba cha pili. Na ule mwozi aliona nabii Isaya aliona pazia limeondolewa. Kwa lugha nyingine aliruhusiwa aingie kile chumba aone ndani ya chumba cha pili, patakatifu pa patakatifu. Na kwa sababu hiyo hapo ndipo huwa kuna moto pale kwenye madhabahu, sio ile ya kutengeneza sadaka ile, maana ziko madhabahu mbili, iko inayokaa nje ndani ya ua, kabla hujaingia chumba cha kwanza unakutana nayo hiyo. Kazi yake ni kuteketeza kafara, na hiyo ndiyo imetengenezwa kwa madini ya shaba. Miti imetengenezwa kwa mti alafu ikafunikwa na madini ya shaba. Lakini hii inaitwa madhabahu ya kufukizia uvumba. Na kama unasoma vizuri ugundue kwamba ndani ya madhabahu hii, katika madhabahu hii iligharimu uhai wa watoto wa Haruni, sababu waliwasha kigeni, wakati Mungu alikuwa anawasha moto mwenyewe kwa namna ya ajabu sana ambayo alikuwa amewaelekeza, lakini wao wakapuuzia. Hapa ndipo kuwa na chetezo cha kufukizia. Hii madhabahu ilipokuwa pale, ukiivuka tu unaingia chumba cha pili, patakatifu pa patakatifu. Na hii ndio tunaambiwa malaika akachukua mojawapo ya kaa la moto kutoka kwenye madhabahu. Lakini kazi ya madhabahu ni kitu gani hii? Kazi ya madhabahu ilikuwa ni kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya maombezi, kwa ajili ya ibada katika makutania, huduma zinapofanyika katika chumba cha kwanza, wakati kuhani wa kawaida yuko anafanya huduma, wao walikuwa nasubiri baada ya huduma ile. Kulikuwa kuhani mwingine aliyekuwa zamu, kazi yake ilikuwa kufukia uvumba, na ile uvumba ulikuwa unatoa moshi, moshi ulikuwa unaingia chumba kile cha pili, na ule moshi unaelezwa kwamba, maana nyingi Biblia inaposema moshi, ukisikia moshi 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 moshi, kuna sehemu imetumika kama ghadhabu ya Mungu, hasa unaposoma kitabu cha Ufunuo. Lakini bado pia moshi imetumika kama kuwakilisha sala, maombi, wale wanaokuja kufanya ibada ya maombi. Na ndio maana huduma hiyo ya maombezi ilihusika pale katika madhabahu ya kufukiza uvumba, yaani yanaleta harufu mbele za Bwana. Kwa lugha nyingine, maombi ya watu wake ni harufu nzuri sana mbele zake. Mungu anataka watu waombe. Na sasa akiwa anaona nabii Isaya kwenye njozi analia. Sasa Biblia inasema alililia nini? Biblia inasema ya kwamba alicholilia, alikuwa anahitaji msamaha, alikuwa anahitaji utakaso. Na sasa mafungu, Biblia inatueleza kile ambacho kilikuwa kinatokea. Ndio maana tunaweza tukasema wakati ule wa jioni ya kwamba jana yake kwamba hiyo ni hofu ya pili. Hofu ya pili inamfanya mwanadamu, inamleta amuone Mungu alivyo mkuu, halafu hofu hiyo inamshusha chini arudi sehemu yake. Lakini haimbakizi vile tu, inampeleka kwenye kuomba. Ile anaposema ole wangu mimi, neno pia linamaanisha ombi, na ombi analoliomba ni kile anachotaja, mimi ni mwovu, mimi ni mwenye dhambi. Ndio maana tulisoma jana katika Katika kitabu kile cha Luka sura ya 6 mstari wa 45, wakati Yesu anafafanua midomo maana yake ni nini? Midomo inasema kilichojaa kwenye moyo. Hata hapa ninasema haya maneno kwa sababu yanatoka kwenye moyo. Kama yako kwenye moyo hayawezi kutoka kwenye midomo. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana mchana huu wa leo tunahitaji kuona kilio cha imani. Isaya hakulia kilio na machozi tu ya kufutwa hivi. Hapana, Isaya alikuwa na kilio cha imani. Kwa lugha nyingine, imani ni kitu gani? Ina maelezo mengi sana kwenye Biblia, lakini naomba usikize kidogo leo katika uhusiano huu mkubwa ambao tunauona hapa Mungu anapokuja kwa nabii Isaya, anapoonekana kwake. Tafsiri kubwa na pana sana inayoelezea imani ni nini. Na sasa sikiliza jambo hili la pekee. Nini kinachofanyika hapa? Kinachofanyika ni nini? Imani, angalia kinachofanyika hapa ilivyotafsiriwa hapa katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 5 na ya 6, ni pale mwanadamu anapoomba kwa ajili ya toba, kwa ajili ya msamaha. Biblia inaitambua hiyo ni imani, na mafungu yameeleza mengi sana. Na ndio maana inapokueleza ile Efeso sura ya 2 mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Sikiliza vizuri, kwa nini huu wokovu unashikwa na mkono unaoitwa imani? Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Maana yake ni nini? Mungu ndiye anayeleta wokovu, ndiye anayeanzisha mchakato wa kuokolewa. Aliyeanza alipoonekana, ndipo mchakato wa imani kwa Isaya unakuja. Nini maana yake hapa? Tafsiri yake ni hii: kwa sababu tumeokolewa kutoka dhambini, tunatoka dhambini, tunapelekwa kwake, na ili tuweze kuokolewa inahitaji imani. Katika kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, imani chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Mungu, neno la Kristo. Sasa unaona aliyeanzisha neno pale katika ile njozi, angalia kilichofanyika. Mungu alionekana ameketi na maserafi wanaimba, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Yaani yale maneno yale na ile mandhari aliyoona, na kwamba kiti cha Mungu kilikuwa kimeinuliwa juu sana, vazi la pido lake limejaza hekalu. Yaani kule alichoona kile na kile alichosikia, hawaimbi, sio maneno ya malaika, hilo ni neno la Mungu, wanasifu neno lake. Na ndio maana waimbaji na wahubiri tumetiwa moyo. Paulo akimwandikia Timotheo, lihubiri nini? Lihubiri neno, sio maneno. Maneno hayatafanya chochote, neno. Leo mtu akijikwaa leo eti amepata wimbo. Amepata wimbo kwa kujikwaa. Kuna visiki barabarani. Watunzi wa zamani walikuwa wanalishwa neno, wanatunga wimbo una neno. Wahubiri wa zamani pia walikuwa wanahubiri neno. Leo tunachomoana neno, sio maneno ya watu leo. Neno. Tunahitaji neno, sio maneno. Tunaposifu tusifu neno. Unapoimba imba neno, kwa sababu neno litaamsha imani. Imani chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Na imani hiyo inamfanya mtu awe na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana yasiyoonekana. Hiyo ndio Waebrania 11 mstari wa kwanza. Kwa hivyo ikaamsha ndani yake. Isaya alipoona hayo akaitikia. Alivyoitikia, ole wangu, ole wangu, ole wangu mimi. Mimi ni ya midomo michafu, ninakaa na watu wa midomo michafu. Macho yangu yamemwona Bwana mfalme, Bwana wa majeshi. Na sasa ili tujue hicho kilio, Kinahusu nini? Ni kilio cha imani. Maana yake alitaka apokee hilo neno, apokee ule wokovu. Sasa angalia jambo hili la pekee. Kwa nini ametaja alivyo, ametaja anavyofanana, mwenye midomo michafu. Kauli hiyo ndiyo inayoonyesha ya kwamba alihitaji wokovu, ndiyo inayoonyesha ya kwamba ameamshwa kupata imani ndani yake. Amesikia neno, macho yake amemwona Bwana, imeanzisha mchakato wa imani na amekuwa na hakika nayo. Na ndio maana tafsiri ya hilo neno, tafsiri ya kilio chake kwamba ni imani, ni kitendo cha serafi alichofanya. Achukua kaa la moto, the burning coal, sio linalozimika, kaa linalowaka kutoka kwa madhabahu. Kwa nini ile madhabahu? Ni kwa ajili ya majibu ya wanaoomba. Haleluya! Majibu yanayoomba. Haleluya kanisa. Wale wanaoomba, ule moshi unapanda harufu nzuri. Na hivyo malaika alielewa kwamba kilio cha nabii Isaya, imani imeamshwa. Imani maana yake amesikia, imani maana yake amerejea kwake, na maana yake ni kupokea wokovu, na hivyo sala yako imesikiwa. Kilio cha imani, kilio cha imani. Hiki ni kilio ambacho wewe na mimi tumeiva kukipitia. Kuitikia neno ni kuitikia wokovu. Sasa ona kinachofanyika hapa. Jioni tuliona ya kwamba inakupeleka chini. Imani kazi yake ni kubwa sana, maana ndio tu mkono ambao mwanadamu amepewa autumie kupokelea wokovu. Ndiyo njia pekee. Umeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Neema ni yeye ndiye anayenyosha mkono. Hiyo ndiyo neema hiyo. Na tunaupokeaje? Tunaponyosha mkono, na mkono unaitwaje? Unaitwa imani. Nini kinafanyika hapa? Maana yake ni kwamba imani inapaza sauti katika ajenda ya kwanza iliyo kabisa. Kazi ya imani ni kumpokea anayetoa wokovu. Haleluya, haleluya. Hebu soma Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 12. Hebu soma hapo. Kazi ya imani kumpokea yeye, ndicho unachokiona kilio chake, na anataka mpokee yeye. Kilio cha imani, the cry of faith, kilio cha imani. Soma kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12.
Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Biblia inasema Wote waliompokea, wote waliompokea aliwapa nini?
Uwezo.
Aliwapa nini?
Uwezo.
Wote wanaompokea, na usahau, wote wanaoonyesha imani, kwa sababu wokovu unapatikana kwa kuanzishwa na yeye, ndiye anayeuleta. Sisi tunaupokea kwa imani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wote walioamini wanafanywa kuwa watoto wake, wote wanaoamini. Ndio maana utakuja kuona kwa Isaya, kwa kitendo hicho cha kutafuta kumpokea Mungu, hatua zilichukuliwa. Kilio cha nabii Isaya ilikuwa ni sala, ombi, ombi la kupokea wokovu, na lile ombi lina kazi yake kubwa, linamfungua mwanadamu ili ampokee. Kila anayeomba ni kwa sababu ya kupokea wokovu, na kaa limeandaliwa kutoka kwenye madhabahu ya kufukiza uvumba, naye ameamua tena, amekwisha tangaza kama tulivyosoma jana, anakaa na watu wa namna hiyo wanaotetemeka wasikiao neno. Kule kutetemeka, wanaoogopa, wanaoona hofu, wanaoamini. Haleluya! Wanaoamini hao anakaa nao. Ndio maana hii sura, hiyo fungu limeeleza sio waliozaliwa kwa mwili, sio wazaliwa kwa damu, Waliozaliwa kwa neno, waliaminio jina lake. Ndio Biblia inasema katika mstari wa 13 katika Injili ya Yohana sura ya kwanza. Hiki ndicho ambacho Isaya kinachotokea kwake. Mtu anaposhuka chini kwenye refu yake ya mavumbi, Mungu anainuliwa, anabaki kwenye ngazi yake. Ni nini kinafanyika hapa? Hili kifanyike hivyo ni mchakato wa imani, ni kilio cha imani. Na imani ina nini na ina kazi gani hasa? Siku zote nisikilize, haishii tu kupokea Mungu, lakini kinachofanyika mpaka umpokee Mungu, mpaka ule mkono wa imani unyooke, ni umpokee, nimpokee, kuna kitu kinafanyika. Ione kazi ya imani inavyoanza katika jambo hili. Kazi ya imani inamkuza Mungu. Haleluya, haleluya. Tuliona jana jioni ya kwamba kazi ya ile hofu ya kwanza inakuza changamoto, inakuza tatizo. Angalia tofauti. Imani yenyewe inamkuza Mungu na kushusha chini changamoto. Haleluya. Hii ndiyo kazi ambayo imani inafanya. Hebu tuone mfano kidogo michache. Ninakumbuka msomaji, hebu fungua kitabu kile cha Hesabu sura ya 14. Unajua hii sura ya 14 ya Hesabu inaelezea kile kilichogharimu wana wa Israeli waliotoka Misri wakiwa na umri wa kuanzia miaka 20 na kuendelea, walivyofia jangwani. Mwanzo wake ulikuwa ni huo. Mwanzo wake ni huo. Walifia jangwani kwa tukio hilo ambalo limesimuliwa, ilikuwa ni kutokuamini. Yaani kwa lugha nyingine, walishindwa kumkuza Mungu maishani mwao, wakakuza changamoto hizo zilizokuwa zinawakabili, na kitendo hicho kikawafanya wafie jangwani. Isipokuwa Yoshua na Kalebu pekee ndio walioingia nchi ya Kanani, waliotoka wakiwa vijana kuanzia miaka 20 kuendelea, lakini wenzao wote wa umri mkubwa walifia jangwani. Nini kilisababisha? Hebu soma kitabu hicho cha Hesabu 14, soma ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 10.
Hesabu 14 fungu la 7. Biblia inasema, wakanena na mkutano wote.
Inasema Huyo ni Yoshua, huyo ni Yoshua na Kalebu huyo. Wakanena na mkutano wote
wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu.
wakasema, ili kuipeleleza Hebu ngoja kidogo usikilize, kwa sababu hawa wanatoa ripoti inayokinzana na wenzao 10. Angalau hebu msomaji ili wasikie, hebu soma mstari wa 5.
Mstari wa 5 anasema, ndipo Musa na Haruni wakaangua kifudifudi mbele za mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli.
Anasema Rudi soma mstari wa 3.
Fungu la 3 Biblia inasema, Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga?
Naam. Ili tuanguke kwa upanga. Hicho sasa ni cha mkutano wote. Lakini kwa nini Mungu ametuleta katika nchi hii tukafe katika vita? Kwa nini? Nini kinaleta mpaka Israeli wote wana hivyo? Soma mstari wa 2.
Mstari wa 2 anasema, kisha wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Haruni.
Nasema,
Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili.
Kulikuwa kuna matukio hapo ambayo yanazungumzika. Kuna tukio ambalo wana wa Israeli wamepewa ripoti na kuna tukio ambalo wana wa Israeli wamekutana na uhitaji. Sasa hebu nataka lile lenye uhitaji hapa, sorry, lile ambalo wamekutana na taarifa ya hawa wapelelezi 10 ambao ni fungu la, yalifungue tena kidogo hapa. Hesabu sura ya 14. Maana kuna matukio mawili yaliyosababisha kulia kwao katika hofu ile ya kwanza tuliyoiona iliyopita. Hapa kuna jambo la pekee. Hebu turudi tena pale katika ule mstari wa 7 na tuende mpaka ule mstari wa 10.
Fungu 7 inasema, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu.
Ndio.
8 anasema, Ikawa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu,
Ndio. Atupe iwe yetu nchi hii.
nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Ndio.
Fungu la 9.
Ya 9.
Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu.
Tusimwasi Bwana, Ndio. Wao ni chakula Wao ni chakula Sasa sikiliza kidogo, kwa sababu hawa wanatoa taarifa inayokinzana wenzao.
Kwetu. kwetu.
Wenzao walitoa taarifa kwenye sura ya 13. Sura ya 13 mafungu 5 ya mwisho yana taarifa ambayo waliitoa. Tena wakasema wale watu ni majitu, miji yao ni yenye ngome, tulikuwa kama panzi, hatutaweza. Sasa huyu ni na Kalebu na halafu na Musa na Haruni ndio walionekana upande wa Bwana na kuambia jamani, hapana. Sasa kwa kuwa wapelelezi walikuwa ni wawili katika wale 12 waliotoa ripoti, kwa kuwa wapelelezi wawili kati ya wale 10 ndio wameleta taarifa ya kweli. Inaitwa taarifa ya kweli kwa sababu gani? Kwa sababu ina hofu namba 2. Taarifa feki ni hofu namba 1. Ile ni hofu ya ovyo kabisa, wala haina msaada. Sisi tumekuwa kama panzi, wale watu ni majitu, miji yao ni wenye ngome, wale, yani hizo taarifa yote hiyo ni feki, ni ya uongo, imetokea katika hofu namba 1. Sasa Yoshua na Kalebu wakasema, tulizeni tu, tulieni. Bwana akitupendeza, ikimpendeza atatupatia hiyo nchi. Sio sisi tutakaopigana vita ile, atatupatia hiyo nchi. 1, 2, waliwaambia kabisa wale watu ni chakula chetu. Haleluya! Wale watu ni chakula, bila kujali ni mapande ya watu, bila kujali mijiani yenye ngome, bila kujali ni watu wa vita, wale watu ni chakula chetu. Na unajua ina ukweli ile taarifa? Ndio. Kwa nini wao wanasema hivyo? Wanayo hofu namba 2 inayotokana na kilio cha imani. Wao wanamkuza Mungu na wanashusha chini changamoto yeyuka mpaka kwenye majivu. Hii ndiyo siri ya imani ilivyo. Sasa hebu nenda Yoshua sura ya 2. Baada ya miaka 40 wametembea, waliolia sema haiwezekani, wamefia jangwani. Sasa ni Yoshua na Kalebu wenye umri mkubwa, wengine ni vijana waliozaliwa ndani ya miaka 40 na wale waliotoka Misri wakiwa bado chini ya umri wa miaka 20. Sasa angalia, Yoshua alituma akiwa ng'ambo ya mto Yordani, akatuma wapelelezi wawili waende. Na unajua Yeriko ilikuwa ni ngome miongoni mwa ngome imara pale Kanaani. Na mimi nampenda Yoshua kwa sababu huwa ana challenge tatizo kubwa zaidi. Na hivyo ndivyo ilivyo rafiki yake Caleb. Hata ndani ya ile vita, wakati wale majitu wanakaa Hebroni, walikuwa kaa Wanefili pale, ndipo alienda akamwambia Yoshua, nipe mlima huu, bado ninazo nguvu zangu kama miaka 40 iliyopita. Yaani unajua ukizungumza majitu kwa watu wenye imani, wao ndio wanaona kama mapanzi. Kwa nini wanasema hivyo? Yaani hakuna changamoto unayompelekea mtu wa imani na ukatazamia atashindwa. Kwa Bwana atawapa nchi hiyo. Sasa fungua kitabu cha Yoshua sura ya 2, soma mstari wa 9 hadi wa 11.
Mstari wa 9, Biblia inasema,
The cry of faith. Biblia inasemaje?
Akawaambia wale wanaume.
Huyo ni Rahabu huyu. Alipowaona wale wageni wanaingia kwake akawakaribisha, anawapa ripoti ya vile Yeriko ilivyo. Sasa sikiliza yule mama anavyosema. Anasemaje?
Mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii.
Oh, haleluya.
Amen.
Laiti Waisraeli wangelijua huyu ni mwanamke kahaba, na anasema mimi najua hakika Bwana amewapa nchi hii. Yaani unajua ni kitu cha ajabu sana. Nchi ambao walisema sisi ni kama mapanzi, hatuwezi. Na Yoshua na Kalebu miaka 40 iliyopita waliwaambia Israeli, Bwana atatupa.
Na sasa hivi huyu Rahabu ambaye hajawahi kusikia Yehova akipasua bahari ya Shamu anawaambia wapelelezi, nimeshajua Bwana amewapa ninyi. Na sio upande wake pekee. Sikiliza msomaji, soma.
Na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu.
Yaani hofu imefanyaje?
Imetuangukia mbele yenu.
Tumeshaangukiwa hofu mbele yenu. Aha.
Na ya kuwa wenyeji wote wa nchi hii wanayeyuka mbele yenu.
Yaani wenyeji usiwaone wamevaa suruali, walishakayeyuka. Wanawake nao walishakwisha. Yaani hapa wenyeji wote wa Yeriko wameshakuwa juisi, haihitaji meno. Hivi kweli unampelekea kibogoyo juisi na unamuuliza sasa utakulaje? Haya shahidi ya yaani huyu ni ripoti anasema nchi hii yote. Kwanza ameanza na yeye, mimi najua amewapa. Halafu wenyeji wote wa Yeriko wamekwisha yeyuka mbele zenu wote. Anasemaje msomaji? Mpaka mstari wa 11.
Fungu la 10 anasema, maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu.
Anasema Yaani tumesikia tu ile habari, hiyo habari hiyo. Hatukuiona ila tuliisikia. Sasa zungumza na hawa ambao ndio walivuka wanaona, lakini walifia jangwani. Yaani huyu amesikia, yeye asimama. Wale walioona ndio wanakufa. Ni kitu cha ajabu sana. Tumesikia hiyo habari ikawaje?
Hapo mlipotoka Misri.
Mlipokuwa mnatoka Misri.
Tena mambo hayo mliyowatendea wafalme wawili wa Waamori,
wa Ogu na nani?
Waliokuwa huko ng'ambo.
Nao ndio.
Waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani.
Kuna mfalme anaitwa Ogu na mfalme anaitwa nani?
Yaani Sihoni na Ogu.
Sihoni na Ogu walitaka wapambane Israeli wasipite. Tumesikia walivyouawa. Tumesikia, yani ana matukio machache, anajua tukio la katika bahari ya Shamu alivyokausha wakapita, na ana tukio la Ogu na Sihoni mfalme wa Waamori vile walivyouawa kama vita. Halafu anasemaje yule mama?
Na mara tuliposikia hayo mioyo yetu iliyeyuka.
Yaani mioyo yao wote, maaskari, wafalme, viongozi mbalimbali, majamadari, watu wapiganaji, tuliposikia hivyo kiliendelea nini kwenye mioyo yetu?
Iliyeyuka.
Iliyeyuka.
Wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote.
Yaani hapa Yeriko hakuna yeyote ana ujasiri wa kushika mshale hata wembe, hakuna. Yaani hapa ni kuja tu na kokota. Hakuna yeyote ataenda vitani hapa, sio mfalme, sio mkuu wa majeshi, sio mtu yeyote, hakuna yeyote amebaki. Halafu miaka 40 iliyopita ndiye waliyekuza, wakakuza watu hawa, wakapeleka changamoto ikawa kubwa. Fear namba 1 inavyoyeyusha maisha ya mwanadamu yanamalizika. Laiti wangelijua baada ya miaka 40, kumbe watu wenyewe walishagayeyuka. Unamwita ni jitu, ni mnefiri, kumbe alishayeyuka. Yoshua na Kalebu aliwaambia siku ile, wao ni chakula chetu. Haleluya, Kwa nini anasema hivyo?
amen.
Maana yake ana imani, kwa sababu imani inamkuza Mungu. Imani inamkuza Mungu. Wakati hofu namba 1 inakuza changamoto, inakuza ugonjwa, inakuza njaa, inakuza vita, inakuza tatizo, mpaka mambo yanaharibika. Imani yenyewe inamkuza Mungu. Na inapomkuza Mungu, angalia inachofanya, ina magnify Mungu, inamuinua juu Bwana, inamuona yeye ndiye mkubwa kuliko kinachojiri saa hii. Na ndio maana hata Waadventista wa Sabato wale ambao leo wanapumua kama kifaranga kilichokoswakoswa na mwewe kwa sababu ya COVID-19, na wanazungumza siku zote, hii hofu ingehama ikaenda kwenye dhambi. Hii hofu ingehamia kwenye dhambi. Oh, haleluya! Kama tungeliogopa dhambi kwa hofu hiyo, lakini haiwezi kutengenezwa isipokuwa neno la nani ndiyo itakaloamsha hofu hiyo? Neno la Mungu pekee.
Kama watu wangesanitize neno, watu wangeosha mikono neno, watu wangevaa barakoa ya neno, watu wangelifanya social distancing ya dhambi, wangeweka mita kadhaa kwa sababu ya dhambi. Kama watu wangelichanjwa kwa neno, kama watu wangeishi kwa neno. Lakini bahati mbaya sana, hofu ya uzima huu mdogo, kifo cha muda huu kimechanganya raia wa dunia hii. Lakini tungelijua kama Yoshua na Kalebu, wao ni chakula tu. Kwa sababu hiyo Mungu akaingilia kati. Walikuwa wawaue, unajua. Ndivyo inavyosema ile kitabu cha Hesabu. Ila utukufu wa Bwana ukaonekana. Mawe yao waliokuwa wamebeba, mikono ikatetemeka. Lakini si kwa hofu ya kuokolewa, lakini kwa sababu hawana namna ya kufanya Bwana anaposhuka. Hicho ndicho kinachosema pale. Lakini hebu angalia jambo jingine ambalo linasema hapa. Katika swala zima la vita, katika swala la kutishia uhai, upande wa vita, unapoogopa, ninapoogopa, kwa sababu hiyo maana yake imani imeshindwa kumkuza Mungu, imekuza changamoto iliyopo. Mimi ninakumbuka pia Biblia inaeleza jambo hili. Unaposoma pamoja nami katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8, hebu soma mstari wa 4. Hii ni uzoefu ambao Mungu alifanya na wana wa Israeli, na uone jinsi alivyowatendea. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 8, alafu soma mstari wa 4. Imani inamkuza Mungu. Imani inamkuza Mungu. Na inapomkuza Mungu utakuja kuona tafsiri yake. Hebu soma
Kumbukumbu la Torati 8 fungu la 4. Biblia inasema, Mavazi yako hayakuchakaa, wala mguu wako haukuvimba, miaka hiyo 40.
Inasemaje? Hayakuchakaa, miguu yao haikuvimba Miaka 40 jangwani wanatembea, hawakuwa na maduka ya kununua nguo, viatu havikuchakaa, miguu yao kuvimba, maana yake hawakuugua. Yeye alikuwa wingu wakati wa mchana kuleta uvuli, lakini wakati wa usiku ilikuwa ni joto na kutoa nuru. Kwa lugha nyingine, walitembea Waisraeli kama vile wako kwenye kiyoyozi usiku na mchana. Ishara ya uwepo wake ilikuwa pale, lakini pamoja na kuona kote huko walifia jangwani. Na Biblia inaeleza ya kwamba aliwapa chakula, walikula chakula kwa miaka mingapi? Kwa miaka mingapi? 40. Miguu yao haikufanyaje? Haikuvimba, wala viatu vyao havikuchakaa. Nenda sura 29. Sasa narudia kauli hiyo, sura ya 9 ya Kumbukumbu la Torati na ule mstari ule wa 5. Imani inamkuza Mungu. Ndio maana Mungu anapoandika maneno hayo yako kwa ajili ya kumkuza yeye, ili katika akili zangu na ufahamu wako usilikuze tatizo, kwa sababu hofu inaambatana na dhambi, inashusha viwango, inaharibu uwezo wa kufanya maamuzi. Na kwa sababu hiyo Mungu ametuandikia, aliwatunza watu zaidi ya milioni 2, hawalimi, wanakula, miguu yao iko na afya, viatu havijachakaa. Miaka 40. 29 Kumbukumbu la Torati mstari wa 5.
Biblia inasema, nami miaka 40 nimewaongoza jangwani.
Inasema, Nimewaongoza jangwani.
Nguo zenu hazikuchakaa juu yenu.
Hazikuchakaa juu yao.
Wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako.
Ndio. Hivyo ndivyo Bwana anaeleza alivyowatendea. Sasa inakuja maana yake ni kwamba sikuwapungukia. Maana yake ni kwamba sikuwaacha, nimekuwa nanyi. Ndio anaitwa mimi niko ambaye niko, nilio na uwezo wote, ninayetoa maisha na uhai, mimi ambaye ninategemeza, mimi ambaye nina uwezo wote, niliwatunza wana wa Israeli miaka 40. Maana yake hofu ya kunishusha mimi chini na kunifanya kuwa punje haradali mbele ya malaria, mbele ya COVID-19, mbele ya kutishiwa kufukuzwa kazi, mbele ya shida na hiki na kile, unaipata wapi? Wapi unaipata? Swali nabaki, huwa Mungu kama nivyo, mbona sasa ameshika hiki na kile, sipati haya, mbona nimefanyiwa hiki? Unajua haya ni mafunzo ya hali ya juu sana ambayo Mungu anayafanya. Nisikilizeni watu wa Bwana. Mungu anatupitisha kwenye mafunzo ya hali ya juu sana anaporuhusu changamoto zinazotuzunguka zije kama gharika juu yetu. Unajua hata wana wa Israeli Mungu angeweza kumzuia Farao na majeshi yake wakiwa bado nchi ya Misri. Hebu sikiliza vizuri. Wakati wanajadili tufanya ujinga kuwaruhusu wana wa Israeli, wakati wanatiana moyo na kupanga vikosi na magari yao na farasi wao, wakati wanahamasishana mpaka wanaanza safari kwa wingi wao, unajua Mungu angeweza kuwaua wakiwa bado pale, angeweza kuwazuia wakiwa bado kule, lakini aliwaacha wakaanza mbio zao mpaka macho ya Waisraeli yakawaona. Sio tu kuwaona, wakahisi hatari mbele yao. Yaani Mungu anaruhusu tatizo mpaka linaingia, sio tu sebuleni, linaenda mpaka chumbani. Na nisipoelewa ninaona kama vile Mungu naye hakuwepo. Alikuwepo, ni kweli ndiye aliruhusu. Juzi nilizungumza ya kwamba ile unayosikia habari za Ayubu kwamba wanyama wake walikufa, mifugo, kwamba watoto wake walikufa, kwamba afya yake iliharibika kiasi hicho. Majibu ni sura ya kwanza hiyo hiyo inaeleza shetani alienda akaomba ruhusa kwa Mungu, ruhusa kwa Mungu ili amshughulikie Ayubu. Na kinachoonekana ni kigumu sana kwetu kuelewa eti ni kwamba Mungu alitoa kibali. Alitoa kibali, ndio. Alitoa kibali kipi? Cha kuua na kuondoa mali yake yote, kibali cha kuua watoto wake wote siku moja, kibali cha kuharibu afya yake. Alitoa kibali. Maana yake ni nini? Kabla Ayubu hajakutana na shetani, ni vizuri ujue ya kwamba aliyeanza kukutana naye ni Mungu wake. Ndugu zangu, sijui niseme kitu gani. Yaani hakuna tatizo linaloruhusiwa kuja kwako ambalo kwanza halijakaguliwa na Mungu. Usije ukafikiri Mungu ana dharura. Hana dharura. Kule kufiwa na mtoto, kufiwa na mwenzi wako, ugonjwa uliopitia, wale waliowazika, chochote ulichopitia, kikao kilichokaa kikafukuza, kikakutoa kazini, hakuna kitu kinachotendeka dhidi yako kwa kuwa tu kimetendeka, isipokuwa kimepimwa kikaruhusiwa. Hana dharura, hana dharura. Hiyo ni sehemu ngumu kwangu na kwako wakati mwingine kuikubali, lakini ni ukweli kwamba Mungu hana dharura. Anafahamu hayajatokea. Sasa yanaporuhusiwa yale matatizo, Ayubu yeye hajakusa kufiwa na watoto, hajakusa mali yake kutoweka, hajainua ugonjwa wake, ila anasema ninajua ngozi yangu inapoharibika hivi na kubaki mifupa, hata hivyo nitamwona Mungu. Hebu sikiliza maneno ya watu wanaomkuza Mungu. Yaani Ayubu anachosema ni hivi, hivi vyote vikitoweka na mimi nikafa, bado nitaonana naye. Yaani huyu Mungu wangu ana uwezo wa kunirudisha tena. Na unajua kwa hakika sema katika ile Ayubu sura ya 15 13 mstari wa 15 anasema hivi, hata kama wataniambia aliyekuwa kisu ni Mungu na anayenichinja ni yeye, bado nitamwamini. Haleluya! Huo ni mstari wa 15 Ayubu sura ya 13. Yaani anasema bado nitamwamini, nitamtegemea. Wakikwambia we Mungu huyo hapo ameshika kisu anakuja kukuchinja, Ayubu anasema hivi, ili mradi hicho kisu amekishika Mungu, nitalala juu ya madhabahu, nichinje, nichinje. Na hiki ndicho nakiona kwa Isaka. Kwa nini? Mungu wao ni mkubwa kuliko kifo, ni mkuu kuliko kifo. Hiyo ndiyo kazi ya imani, inamkuza Mungu. Faith magnifies God, amplifies God.
na vingine vyote vinakuwa takataka, kwa sababu ugonjwa wowote utakaotupata, mwisho wa ugonjwa ni kutupeleka kaburini. Haiendi zaidi ya hapo. Na Yesu anasema uwe mwaminifu hata kaburini. Hiyo ndio Ufunuo 2 mstari wa 10. Uwe mwaminifu hata mauti, nami nitakupa taji. Maana yake utainuka tena. Yaani hakuna ugonjwa, jeuri yake yote ni kupeleka kaburini, na kaburini hujafanya chochote, maana atakuita na utatoka. Hofu na moja haina uwezo, haina. Ndio maana tunahitaji imani. Matatizo yakija, tunamkuza Mungu kwa sababu ya imani. Huyo ndio anabaki kuwa mkuu, ndiye anabaki kuwa Yehova peke yake. Na hivyo Isaya anaposema ole wangu, anamkuza Mungu ili aweze kupata msamaha. Anajua kinachoendelea kwake pamoja na watu wake. Ana midomo michafu, anakaa na watu wa midomo michafu. Kinachohitajika ni utendaji wa Mungu. Anamuona Mungu alivyo mkuu, na ndiyo maana kaa moto likatolewa likaenda. Kwa nini? Kilio chake ilikuwa ni sala. Imani inakuza jina la Mungu wa mbinguni, uwezo wake wa pekee. Na kwa sababu hiyo peke yake huyu ndiye aliisha wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa nini anaruhusu wakati mwingine hayo yanatokea? Mipango inawekwa na inafaulu, watu wanaona kabisa wamefaulu. Wakati mwingine hali yako mbaya ya kiuchumi inakuwa mbaya, lakini ukiona maisha yako na njia zote za kiuchumi unazingatia. Biblia imeandika kitu cha pekee, pengine nitaishia hapa mchana huu. Nenda Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8. The cry of faith, kilio cha imani kinampokea Mungu. Kazi yake ni kupokea wokovu. Yaani imani inakufanya umpokee, na imani inamkuza Mungu kuliko chochote kinachomzunguka. Kile kilio cha Isaya alipokufa mfalme Uzia hukioni tena hapa. Hapa ana kilio cha kumpokea Mungu. Amedharau Seneka, amedharau huyu Tiglath-Pileser, amedharau kinachoendelea katika Yuda, amedharau kila kitu, amebaki Mungu wake. Ninakuhitaji, ndivyo alivyosema, ninakuhitaji, uniponye, uniokoe, unisamehe, unitakase, ninakuhitaji. Kilio cha sala ya Isaya ni kilio cha imani, kumpokea Mungu na kinakuza Bwana. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8, hebu soma ule mstari wa kwanza hadi wa 3.
Mstari wa kwanza hadi wa 3 Biblia inasema, amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka, na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki.
Biblia inasema kuitenda, ndio, Mtaimiliki.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako, nanyi mtaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako.
ndio, katika jangwa, Yaani Mungu aliwatweza ili awajaribu kujua yaliyo ndani ya mioyo Na unajua unaweza ukasema hivi hapa ni Mungu ndiye anafanya ili ajue ama ni Waisraeli?
wako.
Ngoja uone kidogo hapa. Nenda malizia mpaka mstari wa 3.
Kwamba utashika amri zake au sivyo. Fungu la 3.
La 3.
Akakutweza, akakuacha uone njaa,
akakutweza, akaondoa mahitaji yako ya msingi,
akakulisha kwa mana,
halafu kisha anakulisha kwa mana
usiyojua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa,
hawakuijua, ili akufahamishe kwamba
mwanadamu haishi kwa mkate tu,
haleluya,
bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Uishi kwa neno la Mungu. Yaani anachosema ni hivi, wakati anawapitisha jangwani, anaondoa maji. Hawajanywa maji leo na hawajanywa maji kesho, mpaka wakati mwingine kesho kutwa. Maji wanahangaika, ni jangwa tu.
Sio kwamba Mungu hawezi kutoa maji hapo, ila amefanya hivyo maana bila kuruhusu hali ibadilike ya hali ya hewa kutoka nzuri kwenda mbaya, hawa Waisraeli hawatajua ukuu wangu moja na udhaifu wao. Sasa nafanyaje? Akawaacha, akawatweza, akawaacha wapate njaa, ili awajulishe kwamba wanamcha yeye, kwamba wanaishi kwa neno ama kwa mkate. Yaani anachosema hapa ni kwamba wewe na mimi tukiwa na vitu, tukiwa na afya, maisha yanaenda vizuri, ustawi unaendelea, watoto wanastawi, elimu zinaongezeka, lakini ukiangalia upande wa mashamba ndipo kabisa nafaka imeshehena. Kama ni biashara, faida juu ya faida. Kama ni afya zetu, afya zetu ziko sawa, mambo yanaenda vizuri kabisa. Hayo mara nyingi sio maisha yanayoonekana kumfanya mwanadamu aunganike na Mungu. Anaweza akadhani ya kwamba yuko sawa na Bwana, na hili Mungu kwa sababu ya rehema zake, kwa sababu ya upendo wake, anaviondoa, anagusa afya, anaruhusu ikitendeke ili machozi ya rengerenge, anaruhusu mpaka unaona jeshi la Farao, unaona mnaenda kuuawa. Anaruhusu changamoto zionekane zije mpaka nyumbani ili akujulishe. Maana yake anisaidie nitambue ya kwamba na hofu ipi inayotokea changamoto za ulimwengu, kwa sababu nitakufa njaa, kwa sababu nikisema ukweli watanishtaki, kwa sababu watanipeleka, wamenisingizia niende jela. Mungu anaonekana kutuacha, anaonekana kujiondoa, kuondoa vile vitu, kuondoa vinavyo maisha ya sasa. Lengo lake sio baya, lengo ni kutujulisha kwamba sisi imani yetu inamkuza yeye ama inakuza changamoto. Hiyo ndiyo sayansi ya malezi ya Mungu katika maisha haya. Kwa hiyo wakati unapokutana changamoto na kutikiwa mahitaji na kukabiliana na mazingira magumu, hapo ndipo anakujulisha kama kweli unaishi na imeandikwa ama unaishi kwa mkate. Oh, mbona Mungu ni mwema hivi? Kuna mambo ambayo hatutayafahamu isipokuwa amechafua mazingira. Kuna vitu ambavyo sitajua nina shida ndani ya moyo wangu mpaka amekanyagia mahala ambako nilihitaji maji, akanyagie kabisa. Mahala ambako ndio nilipata chakula, akanyage kabisa. Na anafanya hivyo kwa nia njema kabisa kunisaidia kuelewa changamoto ya mahusiano yangu na Mungu. Kwa bahati mbaya, Mungu anaporuhusu vitu hivyo, badala ya kumkuza yeye kwamba hiyo vitu ni chakula chetu, maana Mungu ayu hai, badala ya kumkuza yeye na kumpokea yeye na kutamka Bwana uwe pamoja nami, sisi sasa tunaliacha neno aliyotufunulia, tunatafuta kuishi kwa mkate. Mbinu zinatumika, hila zinatendeka, uaminifu unazama. Kama tulivyoona, ndipo tunaangusha kweli chini, tunaangusha kiwango chini. Kumbe ameviondoa, amechafua hali hewa, ameruhusu kama kwa Ayubu, ili anijulishe maisha ni kwa neno na sio kwa mkate. Kilio cha imani kinamkuza Mungu, kinampokea Mungu na kinamkuza yeye. Kila kinachotishiwa mbele yako, imani inamkuza Mungu. Maana yake Mungu wangu ni mkubwa, maana unachoweza kunifanyia wewe njaa, unaweza kunifanyia na ajira yako, unachoweza kunifanyia na huu ugonjwa, vyote vikiruhusiwa ni kwenda kaburini, lakini Mungu wangu ni mkuu kuliko kaburi, ataniita na nitatoka. Ndio maana Paulo akachallenge, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wake? Je, ni njaa? Je, ni vita? Je, ni adha? Je, ni ugonjwa? Kisha akasema nimekwisha jua, kama alivyosema Rahabu, nimekwisha jua hakuna chochote kitakachonitenga na Bwana. Hii Ndiyo kilio cha imani. Yaani imani inayoshika wokovu haishiki kwa incha, haishiki kwa siku moja, haishiki tu kwa mchana, haishiki tu kwa usiku, haishiki tu ikiwa Unga Limited, inashika ikiwa Sanawari, inashika ikiwa Mbauda, inashika ikiwa Bauka, inashika ikiwa Mwanza, inashika wakati wa giza, inashika wakati wa mchana, wakati hakuna njaa, wakati ni mgonjwa, wakati sina mali, wakati nimefukuzwa, imani inaendelea kushika, maana Mungu ni mkuu kuliko tatizo. Mchana huu wa leo ni shauku yako uungane na Nabii Isaya, kilio kinachoonekana kuhitaji Mungu, kinachomkuza Bwana maishani, na ni shauku yako leo, Mungu nipatie kilio hiki. Kilio chenyewe kinatoka na imani, kinachogusa na kushika mkono wa wokovu. Simama mchana huu, kama katikati yetu uko pamoja nasi mchana huu, simama pale ulipo. Hii ni somo ya sehemu na kuna sehemu ya pili jioni, kilio cha imani. Mungu wetu akujalie na atujalie mchana huu wa leo katika maisha yetu, kwa jina la Yesu, amina. Huenda miongoni mwetu mchana huu wanasikia kabisa kusogea kwake, kupata kilio hiki cha imani, kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu ni kumkuza yeye, na unajua unapomkuza yeye ndipo ninashuka mimi. Kimoja kinaposhuka lazima kimoja kiinuke. Akiinuliwa Mungu, mimi nitashuka. Nikiinuliwa mimi, Bwana anafanywa kuwa mdogo, hofu inamshusha yeye, ndipo ninachanganyikiwa na kuwa kama kichaa. Lolote unalopitia maishani, leo ni siku ya 4 ya juma, na jioni tutakuja kuangalia sehemu ya pili ambalo limejaribu katika maisha haya, lakini umeona nia ya dhati ya kumkuza Mungu na si chochote, dhati ya kumpokea yeye. Umeona kabisa haya ni chakula chetu, kama Yoshua na Kalebu alivyosema, kama vile Rahabu alivyosema, na yuko tayari kuishi imani hii. Waweza kutembea, tembea tu pale ulipo, sogea tu hapa mbele, na tutapata ombi kwa mara nyingine tena kutoka kwa mchungaji Manigina. Ataomba kwa ajili yetu kwamba ni Mungu nisaidie na mimi ninapokutana na matatizo hayo, nisaidie kuwa na imani inayokukuza wewe. Wewe umejitangaza, umeumba vyote hivi. Wewe umejitangaza katika dhoruba unaendesha. Wewe umejitangaza katika magharika na moto. Vyote hivyo ni vitu vyako. Wewe pekee unayesema Bwana, ninakusogelea mchana wa leo, ninaomba imani hii, hii imani ambayo inakushikilia kwa hali zote na unakuzwa kuliko changamoto. Jisikie kutembea, tembea tu, sogea hapa mbele. Naomba imani hii. Ndio maana mtunzi wa wimbo mmoja akasema, nataka imani hii, nataka imani hii isiogopa, imani ambayo wakati wa njaa, tetemeko na adha, muamini Mungu. Sio tu mazingira ya Arusha, kokote, kati afya ni njema, hata ikiharibika. Hapa ndiko Mungu anapofanya, anapogusa yale mahitaji, anaporuhusu tukutane nayo, ni ili anijulishe, anifahamishe, rekebisha hapa. Anataka nijue ninaishi kwa neno na sio kwa chochote, sio kulia kwa kutoa machozi na kutafuta udhuru, ila Mungu yuko katika operesheni ya kunisaidia kugundua. Anaondoa mkate, anaondoa afya njema, anaruhusu niguswe na hiki na kile, ili apate kunijulisha ninapaswa kuishi kwa neno na sio kwa mkate. Hivyo Mungu alivyo mwema. Kuna mazingira ambayo analazimika kufanya hivyo kwa sababu anatupenda, ili tusipotee. Analazimika kufanya hivyo, analazimika kufanya hivyo. Mkuze yeye, tatizo litabaki kuwa dogo na kuyeyuka. Mkuze yeye. Vitu vinavyotusumbua leo tutagundua kesho havikuwa na usumbufu wowote. Vitu vinavyotuhangaisha hapa mpaka tunaona hakuna njia, vilivyowafanya wakafia jangwani, laiti wangeliona baada ya miaka 40 walikuwa chakula cha Israeli, wasingebabaika, wasingetafuta mtu arudi Misri. Vinavyotusumbua sasa kwa mujibu wa neno havipaswi kutusumbua.
Wakati
Beti hilo kama pastor.
Nataka imani hii.
Nataka
imani
imara
ambayo
haitetemi
kitu
chochote wakati wa shida,
wakati wa shida. Vitu vinavyotusumbua leo tunashindwa kuwa waaminifu. Kuna wenzetu wenye imani hii havina usumbufu tena. Zile zaka na sadaka ambavyo leo tunajipiga chini tunagaragaza, kuna wenzetu wa Kristo haviwasumbui tena. Ile habari ya zinaa hawaviwasumbui tena. Siri yake ni nini? Vile vitu vinavyosumbuliwa kule maofisini, mpaka tunaogopa, tunajisalimisha kwa wakuu wetu kuliko kwa Bwana. Tunaenda kazini siku za Bwana, tunafanya hiki na kile. Tungelikuwa tumeshajisalimisha, Biblia inasema tungeliona maadui wetu wakisetwa mapema. Laiti tungelijua ni chakula chetu. Hakuna changamoto, hakuna tatizo kwa walioshika mkono wa Mungu. Wakimkuza Mungu, vyote vinayeyuka. Pastor Manigina, karibu.
Tuombe. Utukuzwe Baba yetu mfalme uishie milele zote mbinguni. Tunakushukuru sana kwa ajili ya kutupatia mchana huu wa pekee ambao sauti yako tumesikia. Nasi tumekuja mbele yako sisi wenyewe kwa maamuzi yetu. Hatujasukumwa na mtu, ila sauti yako imetuita.
Amina.
Kwa sababu hiyo tupokee jinsi tulivyo.
Amina.
Mara nyingi tumeinua shida, tabu, changamoto, tukakusahau wewe. Tukafikiri kwamba Mungu uliye mbali, kumbe ni Mungu uliye karibu.
Kweli.
Na unayetenda mema. Kwa sababu hiyo mchana wa leo, gusa kila mkono wa kila mtu, imarisha goti la kila mtu ambalo lilikuwa limepungukiwa nguvu za kusonga mbele kwa ujasiri pale changamoto, shida, tabu na adha na vitisho vilipojitokeza.
Amina.
Mchana wa leo tunakushukuru Mungu wetu kwa kutufahamisha hilo kwamba uko karibu siku zote ili kututendea mema. Na matata, shida huwa unazigeuza kuwa raha na amani kwetu.
Amina.
Tutendee na kuzidi. Tupatie ujasiri katika mioyo yetu. Tupatie amani ya mioyo ya kuanza kutembea kwa namna hiyo kuanzia leo.
Amina.
Mtumishi wako aliyeleta somo hili tu, naye mbariki pia na familia yake. Muandae asije kutuhubiria na yeye akabaki.
Amina.
Lakini hata sisi tuliohubiriwa sote tuungane jeshi lililo na nguvu kwa pamoja, siku ujapo tukulaki mbinguni.
Amina.
Asante Yesu kwa sababu utakwenda kufanya hivyo na kuzidi. Ni katika jina la Yesu. Amina.
Amina. Bwana atubariki.
Na walikeni nyinyi nyote twende Nyamongo.
Ni amani, ni amani itokayo juu.
Ni mkutano mkubwa umeandaliwa, mkutano wa Injili utakaorushwa dunia nzima kuanzia 18 Septemba.
Hope Channel Tanzania, Rock FM, ya Morning Star Radio, ni kutokea kanisa la Kiwanja Nyamongo. Tunawakaribisha.
Ni amani, ni amani, itokayo juu.
Amani Oh, ni amani, ni amani
Amani, ni amani itokayo juu.
Kila mmoja amepewa uwezo na nguvu za kuifanya kazi, nasi kwa siku 6 tutende bila ulegevu, pasina kujali mazingira. Ibada ya siku ya Sabato tuhudhurie. Kilicho cha Bwana turejeshe kwa uaminifu, Kwa kuwa tumeifanya kazi na Bwana kwa siku 6. Vyote hivi hutupatia amani moyoni, kwa kuwa tunamwamini na kumwabudu yeye atupaye amani itokayo juu.
Naitwa Kaya Seguran Kilamian, na sali katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na walikeni nyinyi nyote twende Nyamongo.
Ni amani, ni amani itokayo juu.
Ni mkutano mkubwa umeandaliwa, mkutano wa Injili utakaorushwa dunia nzima kuanzia 18 Septemba.
Hope Channel Tanzania, Rock FM, ya Morning Star Radio, ni kutokea kanisa la Kiwanja Nyamongo, tunawakaribisha.
Ni amani,